Nimesema kichwa cha somo malango, si ndio eh? Taangalia Yohana 10 mstari wa 9, nitasoma. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwangu mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema hivi, mimi ndio lango. Lango ni njia. Yesu ndiyo njia. Ukiingia kwake na kutoka utapata malisho na utaokoka. Kwa hiyo lazima kwanza ujue njia, si ndio eh? Njia yako ikiwa salama na wokovu wako uko salama. Njia yako ikiwa na mashaka na wokovu wako na mashaka. Na Yesu anasema wale wote walionitangulia walikuwa ni wevi na wanyang'anyi, si ndio eh? Hawakuitengeneza njia, bali walikuja kwa ajili ya faida na matakwa yao. Kwa yule mtu ambaye hana neema ya Mungu, yeye hujikoroga kila mahali. Akisikia pale yuko anaotengeneza pua, huyo. Yuko pale anaotengeneza mkia, huyo. Yuko pale anaogeuza masikio kichwa chini miguu juu, huyo. Kwa sababu hana uhakika na maisha yake ya kiroho. Anaenda akijaribu ili apate muujiza apone. Lakini mtu anayejua njia ataokoka. Maana jua njia uzima ziko katika Bwana. Na mchee Bwana lazima awe mtu ameokoka, awe mtu aliyojikana, awe mtu aliyokubali kuacha dhambi, awe mtu amekubali kuilinda imani na heshima ya Mungu. Lakini mtu ambaye haitambui njia ni hasara. Ndio leo hii wakina leo umetoka hapa, magonjwa umeacha hapa, umeondoka na uzima. Makubwa. Ulikuwa na vidonda vya tumbo umepona. Na kuambia wewe mashine yenu ni Freemason. Haiwezekani. Sisi tunasema KKT pale miaka 20 mpaka na leo watu wana vidonda vya tumbo hawajaponaga. Ni kwa sababu hawana imani. Lakini wangekuwa na imani ya kupokea kwa Yesu, wangeshapokea. Nikwambie makubwa. Yaani nakwambia yule binti alikuwa hawezi kujifungua, lakini aliombewa pale kwenye kisima cha uzima na uponyaji. Nashangaa mtoto ameenda tu korokopo, yuko tayari. Yule jamani wa namna gani? Ni Yesu Bwana. Ni watu wanaomtumaini Yesu wanafanyiwa mambo ya ajabu. Maana Mungu wetu ni wa ajabu, atabilikaji. Ndio maana kuna mwimbaji mmoja aliimba, Mungu wetu wa ajabu, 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 anatenda maajabu. Hujasikia wimbo eh? Yaani mtu anaimba kutokana na vile Mungu alivyomuonesha. Anafanya kutokana na vile Mungu alivyompa ile neema. Unajua njia za uzimani ziko ndani ya mtu, sio nje ya mtu. Njia za kwenda mbinguni haziko nje, ziko ndani ya mtu. Hata Yesu na watu wanavyosema Yesu anakaa mbinguni, wewe unawezaje kwenda mbinguni? Hapana, unaenda kwa njia ya imani. Na wakati hata sio njia ya imani, ukishaokoka na misuli ya imani, Yesu anakuchukua kama alivyomchukua Enoko katika maono, hapo akamchukua live, hata na wewe anakuchukua.
Amen.
Kama mimi nishaichukuliwa kwenye maono, nikaiona mahali kule, kaenda mpaka Israel kwa imani, nikaonyeshwa hapa ndo mahali mlima Sinai. Sasa lile wenge nataka niruke niangalie, ndo hapa Musa alikuwa hapo wenge, maana sijatarajia kwenda kuchukuliwa na kuona live. Na sasa hivi kumetengenezwa, sio kama zamani. Sasa hivi sio unaenda kwa kusota kama unapanda mlima, imetengenezwa njia nzuri, unafika mpaka pale mlimani. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja tena nikachukuliwa, nikajikuta niko na Nabii Musa. Ananitia story, ananifariji, ananijenga. Tumekaa paradiso huko. Unaona? Zile inaitwa connection, njia za uzimani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama ndani yako hamna mawasiliano mazuri na Mungu, ndo tatizo. Tengeneza mawasiliano yako na njia zako wewe na Mungu. Najua njia yako ikiwa salama, shetani akusogelea. Anakugusa pale unapokuwa nje, kando kando ya njia, ndo anakuvamia, anasema ehe, na wewe huko unafanya nini? Kaingia.
Bartimayo alikuwa ni muombaji kipofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini aliposikia habari za Yesu akajishusha, hakujihesabia tena ni mtumishi wa Mungu, akajihesabia ni mtu mwenye dhambi kama wengine tu. Akasema ninaombea watu wanapona, lakini mimi sioni, na nitajua nimeshika njia, nitajua niko kwenye njia salama. Hapana. Aliposikia Yesu yuko Yeriko, akapata wengi, mwana wa Daudi. Wanafiki wakamwambia, wewe funga kinywa chako, Bwana yuko bize. Bwana ulikuwaga wapi siku zote wewe? Wewe ukishasikia sauti ya uponyaji siku hiyo, hata kama mume wako hajala chakula utaangalia hiyo, maana hata mume wako anajua tatizo lako limekutesa muda gani na miaka mingapi. Mwana wa Daudi unirehemu. Ile sauti ikagusa moyo wa Mungu. Mungu akasema, ehe, Yesu mwanangu, mshughulikie huyo mtu. Yesu naye akarudisha sauti, leteni huyo mtu, mwambie aje. Wakamfuata. Bwana mkubwa, inuka bwana, jipe moyo, maana Bwana amekusikia. Lakini mwanzoni nyamaza kimya. Ikifika saa ya uponyaji wako, hata kama kuna watu wa kuzuia watakimbia, watakuachia njia, maana ni saa yako ya kuponywa, ni saa yako ya kutengeneza njia zako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bartimayo akaenda akafika pale. Sasa cheki hapo, Yesu alijua yule jamaa shida yake aone, lakini alikuwa anathibitisha imani yake na yule mgonjwa, zinashikiliana, zinaambatana, zinashikamana. Akamwambia, ehe, umekuja mwanangu, unataka nikufanyie nini? Bwana, nataka nione tena. Kama kwa imani yako pokea, umeona. Akaona. Unajua wakati mwingine mtumishi au mtu wa Mungu anavyoona, anaangalia imani yako na yake kwanza. Na kuna watu wengine ukiona imani yako na yake zimeshikamana, ukisema pokea, ni direct. Tayari Yesu ameshagusa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo njia ndio tatizo. Huyu baba alikuwa akimtumikia Mungu kwa uaminifu, lakini alikuwa anajua anatoka nje ya njia, kwa sababu anasema hao wote nawaombea, hao tena najinajisi kwa sababu kujua, najihesabia haki kwa sababu ndio tulivyo leo. Tunajikoroga lakini tunajihesabia haki. Tunaanguka wanasema ai, lakini sijateleza. Tunatenda dhambi kwa kisirisiri lakini tunajiaminisha, hii nitatengeneza. Unaacha kipolo kwa sababu ni mtoto wa Yesu, mbinguni ni ya kwako, si ndio eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Pale unapojua umechemka, tengeneza saa hiyo hiyo, maana hujui saa yako ya kuwepo duniani na kutokuwepo duniani.
Amina. Amina.
Ukijua umechemka, Mungu, hapa leo nimechemka, Baba kumbuka rehema. Hata kama uko shambani, tubu, usiangalie mazingira, tengeneza nafsi yako ipone.
Amina.
Ni akiba ya watoto wako, maana moyo wako ukijaa ufahamu wa Mungu, na watoto wako wanapona, na mme wako naye anapona, na wanyama wako naye wanapona, na ardhi yako yenyewe inapona, na uchumi wako wenyewe unapona, kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Watu wa Biblia anasema hivi kwenye Wakorintho, mama akitakasika na mtoto ameshatakasika, na baba akiwa mtu ambaye hana imani lakini anaamini imani yako, naye ana uwezo wa kupona kupitia imani yako, naye anatakasika, si ndio eh?
Amina.
Kwa hiyo unapotengeneza mambo ya unyumba wako, unapoteza maisha yako, ina maana vitu vyako vyote vilivyokuzingira na wenyewe vinapata afya, vinapata kupona, vinapata afya na kuinuliwa na kusonga kwa jina la Yesu.
Amen. Mbele.
Kwa hiyo Yesu ndiyo njia ya kweli na ya uzima. Hakuna njia nyingine isipokuwa kupitia Yesu. Ndio maana kwa ana wanafunzi wake mmoja alikuwa vielele. Wakamuuliza mmoja, nafikiri Filipo. Sio Filipo mtumishi aliyokuwa wiki ile kwenye Biblia. Yesu akawaambia, imenipasa kwenda mbinguni kwa babangu kuwajengea makao. Wakasema makao? Mji? Ala, sasa huyo baba yako hujawahi tuonyesha hata siku moja, lakini wewe baba zetu unawajua. Sasa baba yako anakaaje, anafananaje? Unaona kuwa mchanga kiroho swali gumu. Yesu naye akawajibu, anionaye mimi Amemwona baba yangu aliye mbinguni. Sasa wewe nikikuona wewe nimemwona baba yako mama yako, namuonaje? Na kati nakuona wewe mama yako hapo unamuonelea wapi? Au wewe baba yako unamuonelea wapi? Swali gumu. Jamaa aliloaloa maswali ya kuelewa elewa, lakini alibidi aelewe. Maana mkuu alimeshamaliza kazi.
Amina.
Aliongea kwa fumbo akaachia fumbo, mwenye akili alipambanue.
Amen.
Wewe ambao una akili utapata jibu kwa wenzako. Si ndio hata shuleni ilivyo.
Amina.
Unapiga mahesabu unasema mbona hapa kila saa nafeli? Hebu. Hivi wewe umepataje? 11. Ah, sawa. 1 jumlisha 1 11. Na mimi naweka jibu. Kwa kuna vitu vingine tunapata majibu kwa wengi, na kuna vitu vingine unafunua mwenyewe unapata majibu. Hivyo ndio ilivyo. Walikuja wengine kuelewa sasa, okay, kumbe basi Yesu ni Mungu. Kwa hiyo tukimwona yeye tumemwona, maana amekuja kwa mfano wa kibinadamu, lazima tumuelewe kwa kibinadamu. Lakini anapobadilika akienda mbinguni, anavaa sura ya uungu, anakuwa ni Mungu wetu.
Amina.
Kwa aliwapa fumbo, wenye akili walielewa, waliokuwa kiroho walielewa, waliokuwa kichanga walibidi wapate majibu kwa kaka zao wa kiroho.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lango ni Yesu, sio mtu mwingine. Leo hii wameinuka watu wengi wengi wanatudanganya kwamba mimi ninayo uwezo wa kumpeleka mtu mbinguni. Unampeleka mtu mbinguni, una mbingu gani wewe? Wewe mwenyewe umezoea udongo kama mimi tu. Mbingu gani unanipeleka? Labda useme kwa shetani utanipeleka ni sawa, lakini kwa Mungu, Mungu unaingia mwenyewe kwa kujikana.
Amina.
Kila saa unalinda ushuhuda, kila saa unalinda utakatifu, kila saa unaongea ile kweli, na ile kweli unaweka watu huru, inakuwa ni kivutio.
Amina. Amen. Amina.
Biblia inasema moyo wa mtu wenye hekima huwa ni kivutio kwa wengi. Kwa unapoongea maneno mazuri ya neno la Mungu, watu wanapata kibali. Wanasema, he, huyu ni Mama Gift, he, huyu ni Mama Gilo, he, huyu ni Mama Isaka, he, huyu ni Mama Tumaini, he, huyu ni mashine ya kusaga na kukoboa.
Amina.
Wanasema pale ndo penyewe. Wanaweka makao. Kwa sababu wanajua hii ndio sehemu sahihi ya kuponya nafsi yangu. Hii ndio sehemu sahihi ya kutafuta uso wa Mungu. Unajua unapotafuta uso wa Mungu, wakati mwingine usiangalie mazingira nataka nini. Wewe angalia Mungu wako unapata nini kwake. Sasa watu wanateseka, wanakazana. Amekuja mtumishi naitwa nani? Naitwa nani mtumishi wa Karangai? Malubango? Mabulambo.
Pita mambo.
Ni Msukuma. Peter Mabulango yuko hapo. Maana sasa pale pamejengeka, sisi tuna vitumbo vyetu, tuna fedha, tuna magari. Sasa kwa kuangalia hivyo unaweza ukaenda pale ukasikia pokea, hamna mabadiliko yoyote. Alafu kwa sasa wengine nakwambia nenda kule Galilaya kwa mashine ya kusaga na kukoboa. Yuko kabwana mdogo pale Daudi anaitwa Mashine.
Amina.
Huyo tu hata kutamkia neno inakuwa shwari kuu. Wakija huko unasema tu mama fulani, hapo hapo ulipo, natuma nguvu ya Mungu ndio hiyo nakusafirishia. Kwa heli uzima umeingia. Umeenda kule ulipoenda umepata zero, umetumia gharama, lakini mtihani hujafaulu, lazima urudi pale pale ukarudie tena mtihani.
Amina.
Ndio hasa tunazopata watu wa kiroho. Unaruka hapa unasema oh, mimi siwezi kwenda pale, ni Freemason full, maana vitu vinavyofanyika sisi ni mashahidi, tumeona haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani nini? Yesu ndo anaofanya, na kama vinaigizwa nao si kusekiwa kuhani wa Mafarisayo.
Amina.
Simeshasomaga wale jamaa walivyoona Paulo anatoa mapepo kwa jina la Yesu, wasema hii ni kazi rahisi sana. Kumbe ukisema kwa jina la Yesu pepo toka, anatoka. Lazima na utakatifu na uokovu uwepo naishi ndani yako, ndio na mamlaka, sio hivi hivi tu.
Amen.
Ingekuwa hivyo hata waganga wangekuwa wanafanya hivyo, hata hao wenzetu wangekuwa wanafanya hivyo, lakini hawawezi. Tawapa leo story. Sasa wale wana wa Sekiwa wakasema, nyinyi pepo tokeni kwa jina la mtumishi wa Paulo. Yale mapepo akamwambia, hivi wewe ni nani? Maana Paulo tunamjua, Bwana wake Yesu tunamjua, na nyinyi na sisi walilaluliwa nguo.
Wakaondoka kama vile ulivyozaliwa una nguo. Aibu. Baba yako ni mchungaji hewa, akaja tena kudhalilishwa tena na watoto. Vitu vya Mungu haviigizwagi. Watu wengi leo wanaigiza kwa sababu wanataka kanisa lina miujiza. Wanaenda, mama, nikwambie sasa leo wewe ukifika kunja mdomo. Sawa? Kunja kabisa, fanya mdomo kunja. Alafu eti anakuja na uongo. Huo mdomo funguka. Natoa neno la kinabii kuanzia saa hii, wewe mdomo na kuamuru funguka. Mama, naongea, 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 Yesu ameniponya. Yesu ni Bwana. Kumbe watu wamepatana bwana. Watu wanapatanaga. He. Kanisa linaongeza kwa miujiza ya kishetani, kwa miujiza ya uongo kabisa. He. Sasa baadaye yule mama anaenda kudai posho yake. Bwana, mimi si nimefanya kazi yako. Nipe basi cha kwangu. Ah, sikupi mimi. Kupe kila siku. Wewe kwani uji kanisani hata tuongezeke? Mama akasema sasa mimi kuna siku nitatoboa ukwe. Yaani sikutoboke na kukatakata makofi ifanyika Kenya. Na kukatakata makofi utaamini. Akaenda kununua wengine. Wewe ukifika pale jifanye ni mlemavu. Chukua hata magongo ya mtu pale unaruka nayo. Sasa ni saa ya Bwana ya uponyaji katika jina la kweli. Anatamka jina kwa sababu kweli anatamani kumtumikia Mungu, lakini hana upako wa kufanya kazi za Mungu. Yaani mtoto kiroho kabisa hajajale mafuta ya kufanya watu wafunguliwe, maana ile neema ndani haijakaa sawa. Na kufungua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mimi ndio prophet na ni mtume. Funguka wewe magongo na wewe mtu shwari kuu kwa sasa hivi, tupa magongo. Hey, Yesu ameniponya, mimi ni mzima, mimi ni mzima, Yesu ni Bwana. Wapi wewe? Wapi wewe? Muujiza wa Mungu unakuwaga na connection. Kuna kitu unakisikia wewe, kuna kitu kinatoka kwa mchungaji, na kuna wale wenye macho ya roho nao wanafunguliwa neema.
Amina.
Kwa hiyo sifikiri kinavyofanyika ukasema nimesikia nguvu imenifungua, lakini na kuna wenzako imewapitia hiyo nguvu ya Mungu. Ndio Mungu alivyo. Sinaombeaga hapa paka na mpaka, yani nilipokuombea yeye nimesikia paka nani moto unalipuka. Lakini wewe unaomba hata usikii chochote eti jamani. Tuwe werevu kama Yesu Bwana. Tusiwe wajinga kiasi hicho. Watu wanadanganywa. Wamejaa uongo. Makanisa yanajaa uongo. Na watu wanajaa hivi kwa sababu ni wale wa Galatia. Paulo anasema enyi wa Galatia, ni nani aliyowaloga? Mtu unasikia lakini kutambua hichi sio cha Mungu ushtuki. Makanisa anajaa. Mwisho wa siku jamaa alikuja akaibika. Siri kafichuka. Siri imefichuka. Siri yaani imekuja kufichuka ni aibu. Wengine hawana hata hiyo upako basi ya kuangusha watu. Wanasogelea watu wanakukanyaga mguu mmoja hapo chini. Funguka! Yes! In the mighty name of Jesus. Thank you Jesus for healing. Hamna kitu, anaongea na kiweza kudanganya tu. Hamna kitu hapo. Wewe unakanyaga mtu mguu hivi, alafu unamsukuma kwa nini asiende chini? Huyo wa nyuma anamokota eti kwa sababu mama watu wameshapoteza, ndio maana umemtandika moja bila. Hiyo sawa sawa na ngumi. Mtu unapeleka kelebu tu, umeshiba vizuri maharage na unga wa ugali. Kwa mkono wako ni jabali. Unajua mwili wa mwanamke ni laini laini kama nani? Kama nini sijui. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo unapokanyaga ukipiga kelebu pi ile kajikausha kabisa. Chini. Kwa hiyo anapewa lift kuna wale wa Shemas. Wanaanza kupepea. Asante Yesu. Yesu ametenda, haleluya. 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 Watu wasema aisee mtumishi yuko fire. Yaani akibana kumbe anakanyaga miguu tu. Funguka. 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 Akutana mwanaume magaidi, yanasema kumbe anakanyaga miguu. Haya. Unapigwa tu ni kichwa tu na nesa tu namna hii. Haendi mtu. Kwa sababu jamaa kwa anatulazimisha kutuangusha. Wanaangalia nguvu ya Mungu hata hitaji kusaidiwa. Wewe ukisema tu hata ukiwa mbali, Kwa imani usema nakurushia wewe uliokuwa kule mwisho, pokea, funguka kwa jina la Yesu. Ikifika pale, yeye anapiga sarakasi mwenyewe, nguvu ya Mungu inamrusha. Sasa watu hawataki kushika njia ya kweli na uzima, wamezoea kudanganya danganywa, wanaipita neema hapa, wanaenda kuangukia huko wanapoenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna somo tulikuwa na mtumishi, tukaenda kwa wifi yake, nikamwambia nimekuja kwa sababu Mungu anataka nije, lakini pia na kitu kimoja cha kusaidia. Umesali miaka mingapi huko? 9. Leo hesabu ni siku yako moja. Hakuelewa. Baba, ni siku yangu moja kweli, si umekuja? Hakuelewa. Lakini nikamwambia hizo siku hiyo miaka 9 leo ifanye siku yako hii. Maana ndani nimesikia leo ni kwake kuna sherehe, kwake kuna uzima, kwake kuna kufunguliwa, kwake kuna kufanywa mpya tena.
Amina.
Nikaanza kumuandaa moyo, maana nilijua wale wenzangu kidogo wana misimamo migumu migumu, maana neema iko mbali na wao. Nikamjenga mjenga kama dakika 2, tukaingia kwenye maombi. Nikapiga piga, nikaona kenye anajitetea kwa jina la Yesu. Kasema, sauti ikaniambia hapa anajitetea hamna kitu. Mwambie sasa anyamaze afu utafute wingu lake. Kama tulia kama hivyo na maji kwenye mtungi. Sawa baba. Nikasema kwa jina la Yesu Kristo. Moja, funguka. Kaona mtu kiazi iko kinaanza kwenda kwenda. Na mimi nasonga sema hapa sija kapasua. Kwa jina la Yesu Kristo nasema 2. Huyo huyo. Kwa sijamaza kwa jina ile ya tatu. Nakwambia hivi ni mtu huko. Nilipigaje ile ndoo? Nilibatiza mguu. Chini nikazuia kile kichwa kisipasuke. Mama hata akafunguliwa akaanza tunataka, akapiga ukunga. Nikaambia funga hicho kinywa, utaki ile zako ni usiku sasa hivi. Akafunga. Kaambia toka. Tunaondoka, tunaungua, ui, tunaungua. Tunaungua. Akasema unaungua na nini? Tokeni hapo mstari kuishi. Tukaomba. Akakuwa ghafla pap. Sasa najuaga si mizimu, najuaga staili zake. Kwa yale mapepo alivyotoka, mizimu ikachukua nafsi. Kaa pale nimeachiwa gogo. Nikasema nikaza kwa sababu Yesu alishamfundisha. Nikauliza wale watu, huyu mama anaitwa nani? Sijui. Nikamwambia haya, mtoto wake wa kwanza nani? Karen. Akasema nafsi ya mama Karen. Njoo. Mama watu akanyanyuka. Mtumishi. Kaambia vipi? Bwana amekuponya. Huyu ndio Yesu nilikuwa nakutaka kukufundisha habari zake. Ndio huyu anaofanyaga kazi namna hii. Mtumishi ondoke, tukapewa na kacheka unafi, tukapiga. Lakini injili tumepele. Sasa nataka kuondoka. Mtumishi, kuna mtoto wangu kwa hapo nyumbani hatembeagi. Nikasema Mungu wangu, hii sasa ni ajali nyingine hii. Hii. Mtoto ana miezi 6, miaka 6. Wale watoto waishigi. Wale watoto waishigi. Shashuhudiaga mtoto wa mama mmoja miaka 6. Kaka hamnaga kitu. Kuja kafa kazikwa Njiro. Shakuwa na mtoto miaka 6 ni wapo hapo kitandani kujikojolea kujinyea unavalisha nepi. Hiyo sio riski. Mwambie Mungu sasa nakuomba tu mzigo uende, nipe mwingine. Maana atakutesa utafanya kazi. Umeshajisaidia oh. Bwana. Pampers, leta maji. Sasa wewe omba mwambie Mungu, najua hii sio riski. Nataka nikutumikie. Najua huyu ni wa kwako, najua naiombea hii roho ifike kwako huko. Muombe Mungu maombi magumu aende tu akapumzike. Uwe na uhuru. Si ndio eh? Sasa unataka usifanye kazi. Baba anataka ukachunge ng'ombe. Wewe uko tu hapo na mtoto miaka 6 kitandani. Atembei. Yete unavaa nini aongee hata uelewa ni mwenyewe. Mwambie Mungu naomba hii nafsi ukaipumzishe mahali pema peponi. Nataka unajua usiangalie uchungu, acha ile nafsi inapoondoka katika amani utaikuta kule, maana hujaiua, umeiombea rehema iende kapumzike mahali pema peponi.
Amina.
Sio unabaki tu utalibeba toto la miaka 6 wewe. Litakuvunja mpaka na uti wa mgongo.
Tukaomba, nikashika miguu, nilikuta nimekamata miguu, si nikamata mguu, si nikamata kichwa, si nikamata mkosi. Nikaomba kwa imani, muujiza ukatokea from nowhere. Sio kutembea eh? Wakapatikana wafadhili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa ni mtu wa kwanza. Wakaamba mpeleke wapi? Maweni. Kesho mnatakikana asubuhi. Akaenda, lakini sasa ndio angalia watu ambao wanaitwa kizazi ambacho hakijitambui. Ndio wale Paulo anasema, enyi Wagalatia, ni nani aliowaloga? Mlango umetokea huku, unaparuka huku, unaenda kwa huyo Peter Manani. Magumashi sijui anaitwa nani? Eti anaitwa Peter nani?
Peter Mabulambo.
Peter Mabulambo. Umeona eh? Yaani neema imetokea huku, unamruka kule mlango upotokea, unaenda huko. Unapishana na Mungu. Ndio tulivyo. Ndio unasema hapa hapana neema, lakini kumbe ndo penye neema. Hapa hakuna baraka, kumbe ndo penye baraka. Hapa hakuna njia, kumbe hapa ndo penye njia. Mwenye akili za rohoni utambua, anajua na njia anapoenda hapa kuna usalama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kutengeneza njia ni jambo la msingi, maana Yesu alitengeneza njia na akasema anifuataye mimi na ajikane. Sawa?
Amina.
Ukimpenda Yesu na Yesu alikutendea, ili Yesu ajue unampenda, unabidi ujikane. Ukikaa na watu wenye mizaa mizaa, wanasema hapana, nimeokoka, ninampenda Yesu.
Amen.
Ukaa na watu wenye tabia chafu, unaambia hapana, nimeokoka, ninampenda Yesu.
Amina.
Ukutana na wazinzi, unaambia nimeokoka, ninampenda Yesu.
Amina.
Ukutana na walevi unasema nimeokoka, ninampenda Yesu. Ukutana na wale wanyang'anya kunyang'anya wake za watu unaambia nimeokoka, ninampenda Yesu.
Amina.
Na wewe ukitaka kubadilika, okoka. Achana uzinzi, achana ulevi, achana uchawi, achana ushirikina, achana ramli, achana umama juisi. Okoka umuone Yesu Bwana.
Amina.
Lakini sasa wakija hapo, wewe ni mzuri sana, unajua ni mzuri kushinda hata malaika. Kweli? Bwana. Unaenda na maji. Ukishanguka mara moja umeshaonja asali. Utaendelea na utaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu anaojitambua unaanza kufunga mawasiliano. Unaanza kufunga mawasiliano. Kwa adui anakosa mlango wa kuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapokutafuta kwenye hali ya zinaa anakukuta kila saa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu unaishi mahali pa juu pasafi patakatifu. Mungu, achilia ulinzi wako pamoja na familia yangu. Wale jamaa akija, mama nani? Samani, hivi unasaliji wapi? Maana hatari uko katika wingu la Mungu, yule mwovu akija akuoni wewe, anakutana na moto.
Amina.
Lakini kama mwenyewe umefungua njia, hey, mama nani eti umeokokaga? Kwani wewe hujui umeokokaga siku nyingi mwana, wewe okokaga eti. Oi. Umeenda na maji. Ukisheka mzaa, Yesu hayuko hapo. Yesu aliongea ukweli mpaka dakika ya mwisho anaondoka duniani. Waliomwelewa walimuelewa, wasiomwelewa hawakumuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana.